Hivi ni kweli Paula hakuachana na Rayvanny? Ina maana Rayvanny hakuachana kweli na Paula? Ama haya yote ambayo anayafanya Paula ni kwa njia ya kutuektia tu na kumrusha roho Fayma kama ambavyo watu wengi sana wanatafsiri? Kwa kweli tunashindwa kuelewa kwa sababu kila kukicha ni afadhali ya jana. Kila ukitembelea kwenye Instagram page ya Paula kuna dongo ambalo amelirusha, design fulani hivi hajali wala hashtushwi na mambo ambayo yanaendelea, na wengine kusema kwamba huenda yeye ameachana naye. Tumezoea kuona kwamba watu wakiachana mara nyingi sana hata mawasiliano yanakuwa yanakata, hata ule ukaribu, inawezekana watu wakanfollowiana, inawezekana hata kusapotiana tena kama awali inakuwa sio kabisa, na ndio kipimo ambacho kinatufanya sisi tuamini kwamba hawa watu hawako sawa. Ni sawa Rayvanny pamoja na Paula kwa sasa kila mmoja hayupo kwenye page ya mwenzake, ama ndo vile waliunfollowiana, lakini si sababu ya wao kuachana. Na hapo hapo tunarudi kule kwa Juma Lokole, namna ambavyo alituambia ni watu ambao wameamua tu kuyaishi maisha yao, huku Rayvanny akimpa space zaidi binti Paula kwa sababu ya masomo yake. Hajarudi tu likizo, bali amerudi anaendelea na masomo kutokana na hali ya corona ilivyokuwepo kule nchini Uturuki. Ni kwa nini nasema huenda Rayvanny pamoja na Paula wako pamoja? Sema tu ni lifestyle ambayo wameamua kuishi kwa kipindi hiki. Mara kwa mara ukipita kwenye Snapchat yake Paula, kwa sababu siku hizi bana wasanii wengi wanajimwaga Snapchat. Unaweza ukaenda Instagram ukakuta kumepoa kweli Insta story kule, lakini ukifika Snapchat unakutana na mambo yote. Hivyo katika pitapita zangu nikaifuma post ya binti Paula ambayo imeandikwa hivi: I feel sorry for whoever is in love with my baby, 'cause I am not going anywhere. Ni memes fulani hivi, na mara nyingi huwa anakuambia ukiona mtu ameposti ujumbe fulani ujue kwamba unaashiria kitu katika maisha yake ama katika wakati ambao anaupitia. Na mara nyingi sana anavyoviposti Paula na anavyoviposti Kajala vina relate kabisa na hali ambayo wako nayo, na si wao tu, kwa sababu huku kupitia hizi Insta stories, sijui status, Snapchat na kadhalika, watu wengi sana huwa wanashare vitu ambavyo wanavyo, either wameandika wao ama kupitia memes, ujumbe unakuwa unafika na kujua kabisa kwamba huyu mtu pengine yuko sawa, yupo katika modi hii, hayuko sawa, yupo hivi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anakwambia anasikia huruma sana kwa yeyote yule ambaye yuko kwenye mahusiano ama yupo kwenye mapenzi na bebe wake yeye na girl, na boyfriend wake yeye, kwa sababu yeye hawezi kutoka hapo alipo, ndo kashafika. Yani she's not going anywhere. Hawezi kuondoka. Ina maana kama uko naye usifikirie kwamba yeye ataachwa, hapana. Ni kwamba bado wanaendelea mbele. Utajua wewe kama utaondoka uliyetukuta ama utaendelea kubaki. Na mara nyingi sana mtu anapoingia kwenye mahusiano na mtu fulani na anajua kabisa na mtu, basi kitu ambacho anakitarajia ni kwamba yule wa kwanza aachwe ili yeye aweze kupata nafasi. Lakini ukija kwa upande wa huyu huku anakwambia hasogei wala hatikisiki wala hatotingishika. Ndio maana halisi sasa ya kwamba hawezi kuondoka. Kwa hiyo anamuonea huruma sana. Alafu yani ni kama amemzomea fulani hivi na kucheka. Akaandika caption akasema I'm sorry guys. Yani akasema samahani, mnisamehe tu, lakini yeye anasikia huruma sana kwa yule mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na bebe wake. Na hii ni maana halisi kabisa, kwa maana kwamba mwanaume huwa hajali kwamba yupo ambaye anampenda. Ama kuna wengine huwa wanawake sometimes wanakuwaga tu na vile vijitabia tabia fulani. Huyu tunaenda nikamseduce yule, najua hawezi hawezi akananilia. Yani tuseme hawezi akaacha kunitamani hata kama yuko na mtu mwingine. Pengine tu ni kwa njia ya kuwaachanisha watu, lakini Paula ameshajua kabisa wadada wengine wapo na tabia hizo, and anamfahamu kabisa hata boyfriend wake ni mtu ambaye hata kama ukimdanganya, hata kama ukifanya nini, yeye bado tu atabaki na yeye yeye. Hata kama atamchiti kidogo, lakini bado atarudi kwake yeye Paula. Na ndio maana amekuwa akijimwamba fine. Ndio maana nimesema sidhani kama watu wameachana, kwa sababu sometimes unajua unamkuta Paula akishare nyimbo za Rayvanny ama akizifanyia challenge ama akicheza ama akiimba. Kweli kabisa umeachana na mtu unaendelea kumsupport, ni moyo wa ajabu sana endapo mtu akikutana nao hivyo, kwa sababu watu wanachukulia ma ex kama ma haters. Kusupport hivi inakuwa ni jambo la ajabu sana ama kuendelea kuwa karibu naye. Lakini Paula ameendelea kuonyesha hii hali, na hata hapa pia anatuambia anasikia huruma sana. Yani kwa yoyote yule ambaye yani is in love, yani kwamba yupo kwenye mahusiano ama yupo Kwenye mahaba na bebi wake, kwa sababu asitarajie kuona kwamba Paula pengine ataondoka pale ama atawaacha, ataachana na yule mwanaume kwa kukasirika pengine, kwa sababu sometimes vitu kama hivi vinavyotokea mtu anaweza akachukua maamuzi magumu kwamba yani niko na wewe alafu baadaye unakuja kunichiti. Kwa hiyo mwanamke anabeba virago anaondoka, lakini yeye anakwambia tutabanana hapo hapo, iwe ni Fayma iwe ni nani. Sijajua huu ujumbe katumiwa nani jamani, kwa sababu kuna siku pia kupitia Snapchat yake hiyo Paula alisema kwamba the way just don't care anymore is dangerous, kwa maana kwamba yani vile ambavyo hajali wala nini ni hatari, alafu akacheka, yani kwamba hajali yote yanayoendelea, kwamba watu wanasema kwamba ameachana na Rayvanny, kwamba watu wanasema kwamba Fayma kampiku sasa hivi, kwa maana kwamba yeye amesha, yani mpira umesharudi kwake kipa, wale wote ambao wanasema 1 2 3, yani hajali, hajali kabisa. Leo hii anatuambia anasikia huruma sana, kwa sababu sio kwamba ataondoka na sio kwamba ataachika, ni hapo hapo, hatoenda sehemu yoyote. Huyu ni binti Paula jamani, anaendelea kuwarusha roho watu na anayezidi kuteka watu wengi sana kwa manjonjo yake. Na tunamuona pia ni mtu ambaye sasa hivi ni mtu ambaye ana raha bata kwa sana, ni mtu ambaye kwa siku anaweza kabadilisha manguo na staili ya nywele kila mara, labda ni kutokana na ubalozi ambao anao, kwa sababu ili kutangaza biashara ni la uwezo kukana msuko kwa wiki nzima huo huo, wakati unatakiwa uweze kutangaza vitu mbalimbali kuhusiana na hiyo brand. Pengine uwezo kukana nguo wiki nzima hiyo, lazima ubadilishe ili watu wajue ni kitu gani kipi ambacho kinapatikana katika hiyo brand ambayo wewe unaipromote ama unaibrand. Kwa hiyo mengi sana yanaendelea, huku wengine wakikosa majibu kabisa kwamba bata hilo analolipata yeye Paula mara Zanzibar mara wapi, ni nani ambaye anamwezesha, mara sijui mbugani, mara ni nani ambaye anamwezesha yeye Paula? Ndo watu wanajiuliza, huku sasa wengine wakisema kwamba huyu inaelekea bado yuko na Rayvanny, sema tu ni kipindi ambacho hawataki mambo mengi yaongeleke, yani ni kama wamekuwa watu wazima hivi, kwa sababu laiti kama angekuwa hajanilia na Rayvanny asingekosoa hivi, yani ni kama yupo juu gorofani hivi afa anatuangalia kwa chini na anatucheka kweli kweli, kwa sababu anajua kabisa yuko level nyingine, maana mtahangaika kweli kweli kuhisi huenda iko hivi while not. Yani anatuangalia tu, anatuchora namna ambavyo tunavyobabaika, leo tumeleta hiki, kesho tumeleta hiki, kumbe mwenzetu hana hata habari wala hajali kabisa, anatucheka kabisa na anasema kwa yoyote yule ambaye yuko na mpenzi wake basi yeye hatoenda popote pale, yani ataganda hapo hapo. Najua watu wengi sana watafikiria kwamba huu ni ujumbe wa Fayma moja kwa moja, kwa sababu yeye ndiye anahisiwa kwamba amerudiana na Rayvanny. Rayvanny hatujawahi kusikia skendo kwamba anahisiwa kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye yuko naye zaidi ya huyo Fayma. Kwa bila shaka ni kama hapa anatoa tu ile alert, kwa maana kwamba wewe ambaye baby utajipendekeza kwa baby wake, usitegemee kwamba yeye ataachika ama ataenda popote. Mtabanana wote hapo hapo, na zaidi wewe unaweza kuondoka ukamwacha mwenzio pale pale. Huyu ni binti Paula, binti mwenye matashtiti yake, binti mwenye umri mdogo lakini anateka kweli akili za watu. Instagram page yake inazidi kukua, Snapchat yake inazidi kukua kutokana na vitu anavyovifanya mara kwa mara. Je, kutokana na ujumbe huu ambao ameuweka kwamba anasikia huruma sana kwa mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na mpenzi wake, kwa sababu sio kwamba yeye ataondoka, sio kwamba ataenda sehemu yoyote. Je, unafikiri kwa sababu hii tuamini kwamba bado yuko na Rayvanny? Na je, huu ujumbe ni wa nani? Kwa sababu hajamtagi mtu, amesema tu kwa yeyote. Ina maana lidongo limfikie yeyote yule ambaye anamtamani, labda Rayvanny ama yupo na Rayvanny kwa muda huu. Sio kwamba Paula atatikisika na kuondoka, mtabanana hapo hapo. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kutani on notification bell. Usahau kulike na kushare pia. Mary Joseph nikutakia.